Awali ya yote, napenda kuwashukuru wenyeji wetu, makamu mwenyekiti wa kanda ya Ilala kaka yangu Mshamu kwa kutukaribisha kwenye tawi lake la Kijiwe Samli, ambalo sisi kama idara ya washabiki na wanachama kutoka klabu bora zaidi barani Afrika Young Africans tuliona ni vema kuwepo mahali hapa, ikiwa ni moja ya hamasa, lakini kuwafikia wanachama wetu na kuwaelimisha kuelekea mchezo wetu muhimu zaidi kwenye michuano mikubwa zaidi barani Afrika kwa msimu huu ambao tunatarajia kucheza siku ya Jumamosi majira ya saa 11 jioni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga oye! Yaani maana yake tutagusa, tutaachia, tutakwenda robo fainali. Hakuna kutuzuia. Sasa nilitaka kidogo niseme maneno machache, lakini nitajikita kwenye vitu vitatu vya msingi ambavyo vinaihusu klabu yetu. Vitu hivi ndiyo viko kwenye ushindani wa soka kwa sasa barani Afrika na duniani kwa ujumla wake. Cha kwanza kabisa ni ubora wa kikosi. Sote ni mashahidi. Uongozi wa Mhandisi Hersi Saidi pamoja na kamati ya utendaji umefanya kazi kubwa kuhakikisha tunapata kikosi kilicho bora na chenye ushindani. Sisi tunashinda mahali popote. Swala la ushindi kwetu sio la kuuliza. Eneo la pili ni eneo la wanachama. Klabu yetu ni ya tatu kwa mfumo rasmi wa wanachama barani Afrika, ukimtoa National Ahli pamoja na Zamalek, inafuata Yanga Afrika. Eneo hilo tulishamaliza. Ukienda kwenye idadi ya wanachama kwa Dar es Salaam hii, tunayo idadi ya kujaza viwanja vyote vya hapa Dar es Salaam. Tuna uwezo wa kujaza Mkapa, tukajaza Uhuru, tukachagua na vingine vitano. KMC tunajaza na tunaangalia mechi kwa wakati. Yani hao ni wanachama wenye kadi peke yake. Hapo shabiki haingii. Wanachama tulionao wanatosha kuangalia mechi viwanja vitatu bila mshabiki. Yanga oye! Tumebakiza eneo moja, eneo la mashabiki kujitokeza viwanjani na kusapoti kile kikosi bora kilichoandaliwa na uongozi ambao mliweka madarakani. Yanga oye! Jumamosi hii tarehe 18, wakati Pacome pale ndani anagusa akiachia, wakati nakwenda kwa Mudathiri Yahya basi huku sisi tutakuwa tumeshika kalkuleta zetu. Hapa sasa tunaongea na wenye, ukishapata tiketi lazima uone kalkuleta yangu iko wapi? Ehe. Wakati wanagusa pale kina Pacome pale ndani kwenye pitch, wakati wanaachia pale zinapigwa zile samsalovu pale ndani, tunakwenda kwao kuitafuta robo fainali. Tutakapopata ushindi, basi nahitaji kuona nikiwa kama mkuu wa idara ya wanachama watu 60,000 uwanjani pale wakishika kalkuleta na kuonyesha hesabu imekamilika kwa vitendo, sio kwa maneno. Hesabu tunakwenda kuikamilisha tarehe 18. Kalkuleta itakuwa ni kuinua juu wakati tumeshagusa, tumeachia, tumefika kwao. Ombi langu ni moja, tiketi tupate sold out by kesho. Tumechelewa, kesho kutwa Alhamis. Jasho la wanaume 11 watakalokuwa nalo pale uwanjani kwenye pitch, sisi kama wana Vingunguti, sisi kama tawi la Kiwalani, wananchi wa Kiwalani kwa ujumla wake, tuhakikishe tunanunua tiketi zetu mapema. Nimeona wakati tunakuja kuna vibanda umiza baadhi kama 5 6. Niwaruhusu wananchi, kama vinamilikiwa na mwananchi, Jumamosi atusamehe. Ziko mechi nyingi ambazo wataangalia Yanga ikiwa away, lakini hii ya Jumamosi naomba mtie kufuli pale, wote tukutane kwa Mkapa. Na hatuwezi kukutana, tumewafata mlipo, tuwaletee tiketi. Hatuhitaji mlipie hata nauli kuzitafuta, tumewaletea. Tulizowaletea tunahitaji ziishe leo leo. Yanga oye! Tunagusa, tunaachia, tunakwenda robo fainali. Kikosi kitaandaliwa vizuri. Kama uongozi tutafanya sehemu yetu. Tunachohitaji ni kitu kimoja tu, wanachama katika lile eneo la tatu. Kikosi bora kipo, mfumo wa mabadiliko ushakubali, wanachama rasmi tunao, sio mwanachama tu, mwanachama rasmi tunaye.
Sisi tunatambuana kwa kadi rasmi za uwanachama. Baada ya hapo tunakuja sasa kwenye kuisapoti klabu yetu. Natarajia kuona tawi la Kiwalani na kwa tiketi ambazo nimeshanunua mpaka hivi sasa hapa zaidi ya 200, 300, mnakwenda 500. Gari zote mtakazotoka hapa kwa pamoja tutawapa utaratibu na idara yangu itawapa car gate pass kuhakikisha mtaingia mpaka ndani uwanjani. Car gate pass, hakuna kuhangaika kupaki mbali, muibiwe simu, mtaingia mpaka uwanjani. Tuje tuguse pamoja, tuachie mpaka robo finali. Yanga oye! Asanteni sana, ninachohitaji ni sisi sasa kutekeleza wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Shika hapo. Makofi kwanza kwa mkurugenzi wetu. Mkurugenzi tunaye au hatuna? Anatosha atoshi? Tulishawahi kupewa kaa gate pass. Si ndio ameanzisha eh? Basi wataiga tu. Ndugu zangu, ujumbe umekuwa clear, umenyooka. Na kwa maelezo ya mkurugenzi, kama ulikuwa unamtazama usoni, ulikuwa unaona namna gani alivyokuwa akizungumza kwa hisia zaidi. Hii mechi ndugu zangu inamhitaji kila mwana Yanga aje pale kwa Mkapa. Hivi ninavyowaeleza, tiketi za VIPA kwa wale mnaovizia vizia, ikifika saa 12 tutaongea mambo mengine, tutabakisha madaraja ambayo yamebaki. Wale ambao mmezoea kununua tiketi siku ya mwisho, tukipiga sold out, utatazama TV na mpira kwenye TV, sawa sawa eh? Kwa hiyo tununue tiketi zetu mapema. Ndugu zangu, hii mechi kitu ambacho tunapaswa kushukuru sisi kama wanayanga ni kwamba tunapoenda kusali, wale jamaa kwanza wapande ndege watue pale airport. Au washafika? Bado eh? Wakishatua airport, semeni imefanyaje? Na sisi tutaomba wenzetu watakapoingia pale kwa Mkapa, na sisi tukishaingia tukapiga ile full house, yale mageti yafungwe, sawa sawa eh? Sababu anaweza akakimbia wale ujue. Wakishaona ile vibe anaweza akakimbia. Mageti yale yafungwe. Alafu sisi tuugeuze uwanja wa Mkapa kuwa nini? Saluni. Sawa sawa eh? Alafu kinyozi nani? Yanga. Sasa sisi ndo tutaamua tumnyoe mnyoo gani. Kama Kolo alikuja uwanja wa Mkapa tukampiga kipara, je, hawa tuwapige nini?
Only on Yanga TV.